Baada ya kuongoza kundi kwa mara ya kwanza majanti kutokea Tanzania Young Africans Sports Club ambao wameongoza kundi C wakiwa na alama 13 wakipata ushindi dhidi ya TP Mazembe nje ndani, wakifunga US Monastir nyumbani, lakini pia wakiweza kupata alama 4 kutokea kwa Real de Bamako na kuongoza kundi kwa alama 13, nyuma yake akiwa ni US Monastir. Sasa kesho majira ya saa 3 kamili za usiku draw itachezeshwa ya robo fainali pale Misri katika jiji la Cairo. Acha nikutajie timu ambazo zimeongoza kundi kwenye kombe la shirikisho kwa maana kushika nafasi ya kwanza pale kwenye kundi lao. Marumo Gallants kutokea South Africa akiwa ameshika namba 1 kwenye kundi lake, lakini pia ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast akiwa ameshika nafasi namba 1 kwenye kundi lake, lakini FAR Rabat kutokea kule Morocco wao wakiwa wameongoza kundi lao, lakini Young Africans kutokea Tanzania akiwa ameongoza kundi lake. Kwa upande ambao wameshika nafasi ya pili ni US Alger kutokea Nigeria, Rivers United kutokea Nigeria, lakini pia yuko Pyramid kutokea Misri, lakini pia yupo US Monastir kutokea kule nchini Tunisia. Sasa hapa Young Africans yeye na US Monastir hawawezi kucheza kwenye hatua ya robo fainali kwa sababu tayari wameshacheza kwenye group stage. Kwa hiyo Young Africans uso kwa uso na vigogo hawa ambao ni US Monastir ya Nigeria, ya Algeria, lakini Rivers United ya Nigeria, lakini pia na Pyramid ya kule nchini Misri. Tunafahamu kwamba Yanga walisha kucheza na Pyramid na wakatolewa kwenye hatua ya mtoano, nakumbuka kwenye kombe hili hili la shirikisho, na ikawa ni mara ya mwisho kwa Yanga kucheza hatua hii ya mtoano kwenye upande wa kombe la shirikisho. So Rivers United pia waliwahi kuwafunga Yanga katika msimu wa mwaka jana nje ndani kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuwatupa nje ya mashindano. Lakini US Alger kwa Yanga bado hawajawahi kukutana. Kwa hiyo Young Africans sasa macho yake, uso wake wote anaenda kuelekeza kwa US Alger kutokea kule Algeria, Rivers United kutokea Nigeria na Pyramid kutokea kule nchini Misri. Lakini mashabiki wengi wa Yanga wanamtamani, wanamtaka sana Rivers United ambaye wanaamini kuwa wanadeni nao. Kwa hiyo wanaamini kama watapangiwa Rivers United huenda ikawa ni nafasi yao ya wao kutafuta hatua ya nusu fainali. Wacha tusubiri, tungoje tuone draw inachezeshwa pale kesho tarehe 5. Yanga atamkwaa nani ama atamvaa nani? Pyramid, Rivers au FC Alger? Ni kitu cha kusubiri tuone draw hiyo kesho mapema kabisa kushuhudia majanti hao wa Tanzania kwenye draw ya kombe la shirikisho barani Afrika.